Kabumbu imeshaanza hapa. Ujambo na karibu sana katika dimba hili. Hii ni mechi ya wanaume wawili, presha ni kubwa, kila mtu anawaza atapata ushindi ama hali itakuwaje. Wale ambao mashtumbo yanawashika wametulia tuli. Prince Dube cheza goalkeeper nyepesi sana ile.
Makosa wanayofanya kwenye eneo lao kuwa mkali, lakini haonekani kucapitalize kwenye hizi mistake.
Katika nafasi nzuri, weka mkwaju golo! Huu ni ukatili zaidi ya ukatili uliozoeleka. Where to go, no space for him. Nyepesi sana kwa goalkeeper. Pacome Zouzoua sasa katika nafasi, yes! Za haraka watafanya counter attack. Nafasi nzuri sasa hiyo, cheza goalkeeper nyepesi sana ile.
Anafanya kazi ya kutukuka hapa.
Kila mtu anashuhudia mechi hii. Yusuf Kagoma katika engo ya pili, weka ndani kule, nyepesi sana kwa goalkeeper. Chadrack Isaka Boka. Simba anajitafuta, Pacome Zouzoua sasa, Nzengeli katika kushambulia, anaitupa ndani, goal kick.
Ni jaribio lingine ambalo lina faida kwenye takwimu ya kwamba shots off target zimekuwa nyingi.
Elie Mpanzu sasa, Pacome Zouzoua sasa, offside kwa mujibu wa line
Ilikuwa ni offside tayari, alijenga kibanda kabla mpira hujamkuta, lakini wakati huu mpira ulikuwa unapigwa. Tafsiri inakuwa vipi?
Shomari Kapombe. Simba anajitafuta. Moja kati ya tukio ambalo limevutia ni kumwambia tucheze mpira.
Tucheze mpira. Ni Jimison Stephen Mwanuke kwenye ligi kuu, moja kati ya bao aliwafunga Yanga.
Cheza goalkeeper nyepesi sana ile,
Makosa wanayofanya kwenye eneo lao kuwa mkali, lakini haonekani kucapitalize kwenye hizi mistake.
ni wa kuchungwa zaidi, ni foul kwa mujibu wa referee.
Kosa linalotokea, mimi naenda kukupa kile unachostahili, na hii ni impedation. Amemuimpede.
Ni free kick katika nafasi Tuta Buya. Ni wa kuchungwa zaidi.
Poteza mali ile sasa. Jashalewa.
Mwamuzi ametafsiri kama amefanya madhambi.
Ni free kick inaondoshwa katika njia. Mudathir Yahya Abbas. Prince Dube. Shadrack Sakabuka. Duke Abuya. Prince Dube katika nafasi nzuri, weka mkwaju golo! Cheza goalkeeper nyepesi sana ile.
Mohamed Hussein.
Mudathir Yahya Abbas.
Mohamed Hussein.
Za haraka watafanya counter attack. Maxi Mpia Nzengeli. Goal kick.
Ni jaribio lingine ambalo lina faida kwenye takwimu ya kwamba shots off target zimekuwa nyingi.
Anapenyeza sasa, inawekwa sasa katika nafasi ile, poteza mali ile sasa. Za haraka watafanya counter attack. Yemwe, yemwe, yemwe. Wale wanaolia wako wapi? Wanaoteseka wako wapi? Kwa nini uteseke? Wenye kufurahi wanafurahi kwa furaha, wenye kuvua shati wamevua. Duke Abuya. Mwamuzi anasema ni foul. Mambo yatakuwaje? Goal kick.
Ni jaribio lingine ambalo lina faida kwenye takwimu ya kwamba shots off target zimekuwa nyingi.
Ibra Bacca. Mambo yatakuwaje?
Lakini alipochagua mpira uende si ambapo
Moja kati ya tukio ambalo limevutia ni kumwambia tucheze mpira.
tucheze ni Jimison Stephen Mwanuke kwenye ligi kuu, moja kati ya bao aliwafunga Yanga. Mohamed Hussein.
Duke Abuya. Pacome Zouzoua sasa. Ibra Bacca. Anasema ni offside.
Anarudishwa kwa nguvu golini, ama shuka lile lishakuwa juu, kimemwangukia. Ameamka vizuri, ilikuwa linatengenezwa shambulizi lile, na tayari alishajenga kibanda, lakini ndo vile.
Elie Mpanzu sasa. Pacome Zouzoua sasa. Kupoteza mali ile sasa. Prince Dube. Mwamuzi anasema ni foul.
Lakini alipochagua mpira uende si ambapo
Yusuf Kagoma katika nafasi inaondoshwa katika njia za haraka, watafanya counter attack. Cheza goalkeeper nyepesi sana ile. What a chance! Mudathir Yahya Abbas. Mwamuzi anasema ni foul.
Jota.
Shadrack Sakabuka. Mudathir Yahya Abbas. Ni foul kwa mujibu wa referee.
Aliacha mpira na kwenda kumblock.
Cheza goalkeeper mbali sana, lakini goalkeeper ameiona. Kibu Dennis Prosper. Pacome Zouzoua sasa. Ibra Bacca ni wa kuchungwa zaidi, kujaribu kuzuia mpira ule. Chadrack Isaka Boka. Dakika 85 zimekatika katika nafasi wapoteza mali ile sasa. Ibra Bacca anaitupa ndani. Yusuf Kagoma. Mechi imemalizika. Mimi ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, mwamba wa Umalila. Tukutane.